Familia moja mtaa wa Kaza Moyo, kata ya Kitangiri jijini Mwanza imejikuta katika msukosuko mkubwa baada ya wa 12 kuugua ghafla na kuharisha na kutapika, ikiwa ni baada ya kumuuguza mgonjwa anayedaiwa kuumwa ugonjwa na kisha kufariki mwishoni mwa juma lililopita. Wakiongea jijini Mwanza, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema tangu familia hiyo ipate msiba wa ndugu yao na wengine kuumwa, wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na taarifa za tishio la homa ya Ebola iliyosababisha vifo katika nchi jirani za Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Innocent Alois anaeleza.
Katika mtaa wa Kazamoyo, kata ya Kitangiri jijini Mwanza, hofu imetawala baada ya mtu mmoja kufa akiharisha na kutapika mapema juma lililopita.
Wakatangaza kwamba mwili wa marehemu msiusogelee. Tukawa tumekaa hivyo hivyo, ikafika saa 5 wakachimba kaburi wakazika. Tukasubiria labda huo ugonjwa tutaambiwa ni nini, mpaka tumerudi.
Kila mmoja anaongea ya kwake, hatujaelewa kinachoendelea, ugonjwa wanauficha, hatujajua ni ugonjwa gani. Maana hapa kama ni nyumba nzima wote wamefanyaje? Wameshikwa.
Katika tukio hilo, jumla ya watu 12 wameugua na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Baada ya kuwa tumehifadhi mwili wa marehemu, wale ambao walikuwa wamehifadhi mwili wakaja kama saa 7 usiku. Tumelala pale. Sasa huyu mtoto alikuwa amelala kwa jirani. Asubuhi akawa eti ameamka anaharisha na kutapika, akapelekwa kituo cha afya. Baadaye hatujakaa sawa, watu wengine wakaanza kuharisha na kutapika.
Wa kwanza kabisa walikuwa ni wanawake wawili ndio walianza kuumwa tu kupata tatizo la nini la kuharisha na kutapika. Kwa sisi tukawa tunajaribu kuwapa na wao wenyewe huduma, lakini katika ile kuhangaikia na sisi katika huduma zile za kuleta hospitali, na sisi tukaanza kubadilika.
Tuna ndugu tuliozaliwa nao wa baba mmoja mpaka leo hawajafika hospitali kwa kuhofia kwamba ndugu zetu wana tatizo la magonjwa ya maambukizi, wameogopa mpaka leo hawajafika.
Lakini baada ya vipimo na uchunguzi wa kitaalamu, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya ndani Dr. Lucas Mwangata amewatoa hofu majirani na wakazi jijini hapa.
Baada ya vipimo hivyo vilionyesha kwamba hakuna mdudu yoyote ambaye anasababisha nini kolera. Kwa wagonjwa hawa ilikuwa ni food poison, kwamba nini kilichotokea kwamba inawezekana mtu alikula chakula au mtu alishika mtu mwenye shida ya hiyo hapo hakuna, kwa alivyoenda kula moja kwa moja akapata shida hiyo. Kwa hiyo jamii kama jamii inatakiwa inauliza vitu kama hivyo hapo, sio kuitenga jamii haraka iwezekanavyo.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.